As-sirat ni daraja ambalo limetandikwa juu ya mgongo wa Jahannam, wal iyadhu billah. Haya ni katika mambo ambayo tunayaamini pasina shaka, pasina chembe ya shaka, kwa sababu yamethibiti katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia yamethibiti katika Qur'an. Na hili daraja yaaburu alaihi nnasu kulluhum, wanadamu wote watatakiwa kuvuka pale katika daraja hilo. Lakini katika kuvuka, la yahmiluhum illa a'maluhum, hakuna kitakachompasisha mtu na kumvusha isipokuwa ni matendo yake mwenyewe. Kwa hiyo matendo yetu tunayoyatenda ndiyo yatakayomvusha mtu katika Jahannam, katika hilo daraja lililoko juu ya mgongo wa Jahannam. Zimekuja baadhi ya sifa amezieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam za watu katika upitaji katika hiyo daraja as-sirat. Faminhum man yamurru kalbarqi, katika sifa za uvukaji na upitaji katika hiyo sirat, wako ambao watakuwa na spidi kama ya umeme. Tunaposema umeme, manake ule mwako, mnaona kama radi inapotaka kupiga unatangulia mwako, alafu baadaye inapiga, inakuja ile sauti, ndio hiyo albarq. Kwa hiyo kwa spidi ile ya mwanga unayoiona au unayoifahamu, kuna watu watapita kwa spidi ya namna hiyo. Wa minhum man yamurru karrihi bisur'atiha, na wako watakaopita kwa spidi ya upepo juu ya hiyo as-sirat. Wa minhum man yamurru kalfarasil jawad, na wako miongoni mwa watu watapita kwa spidi ya farasi mwenye kwenda mbio. Wa minhum man yamurru karikabil ibili, na wako miongoni mwao watakaopita kama msafara wa ngamia, spidi ndogo kabisa. Wa minhum man ya'du adwan ala qadamaihi, na miongoni mwao wako watakaokuwa wanakimbia kwa spidi za miguu yao. Wa minhum man yamshi mashian, na wengine watakuwa wakitembea mwendo wa kawaida, lakini taratibu taratibu wanavuka. Wa minhum man yazhafu zahfan, na wako miongoni mwao watakaokuwa wanatambaa kama mtoto mdogo anayejifunza kutambaa. Kullama dha'ufatil a'malu dha'ufa almurur, kadiri matendo ya mtu yanavyokuwa ni dhaifu, ndiyo kadiri spidi yake inakuwa ni dhaifu katika kupita. Wa minhum, na wako wengine watakaopita, man yukhtafu, watakaovutwa, fayulqa fi jahannam, wakatupwa katika moto wa jahannam. Kwa sababu imethibiti katika sunna kwamba katika hiyo kantara, hiyo daraja, pembezoni mwake kuna vitu vinaitwa kalalib. Katika upitaji kuna vitu kama vinamnyakua mtu na kumtupa. Sasa itategemea spidi. Yuko ambaye spidi yake imemfanikisha amevuka kabla hajaguswa, yani kama watu wanawindwa katika ile jisri alamati ni jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema fanajin musallamun, yuko atakayeokoka akasalimishwa akapita salama, walhamdulillah. Wanajin makhdushun, na yuko atakayeokoka lakini mpaka anafika mwisho ameraruriwa vibaya sana, lakini kavuka. Wa makdusun fi jahannam, na yuko atakayevutwa na kutupiwa katika jahannam. Katika mambo ambayo yanahitaji mtu kuchukua tahadhari. Kwa nini tunasema habari hizi, au kwa nini imethibiti katika sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mambo haya? Ili isifike pahala mtu akaiaminisha nafsi yake, ikafika pahala mtu akajiona yuko salama, ikafika pahala mtu akaona ibada yake inamtosha, kwamba kwa ibada hizi ninazozifanya mimi sina tatizo kabisa, mimi mambo yangu mazuri kabisa, nasubiri tukufa niingie peponi. Mbele huko kuna mambo yanakuja, kwa sababu mtihani haiachi kumwandama mtu mpaka atakapoweka mguu wake na unyayo wake katika janna. Hapa sasa amesalimika. Wa ila ukitazama kuna mitihani ya sakaratul maut. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza katika mambo ambayo inatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tena katika swala zetu, fitnatil mahya wal mamat. Pana mitihani hapo. Anaweza mtu akawa amesalimika, lakini mwisho katika akhiru lahdhatin min hayatihi akawa amefeli kwa mitihani ile ya kumaliza. Lakini inawezekana pengine baada ya hapo kuna maisha mengine ya barzakh, napo pana mambo yake mazito. Baada ya hapo kuna ile misukosuko na vituko vile vya mahshar katika ile arasatul qiyama. Lakini baada ya hapo kuna hiyo al-uburu ala jisri ala sirat, pia napo pana mambo yake. Kwa hiyo mtu hafiki pahala akajiaminisha Hatta yadha awwala qadamihi fil janna, mpaka atakapokanyaga unyayo wake wa kwanza katika janna. Hapa anasema alhamdulillah. Kwa hiyo mwanadamu daima lazima awe ni mutadarri'un ila Allah, anaomba rehma za Allah, anaomba huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala.